Kufa hapo hapo. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Kufuatia kugunduliwa kwa dhahabu yenye thamani ya shilingi trilioni 1 katika eneo la Gem, Ramula, kaunti ya Siaya, wakazi wa eneo hilo wana wasiwasi kwamba kuna uwezekano wa kuhamishwa ili kutoa nafasi ya ujenzi wa mgodi wa dhahabu. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Bramwell Bwire, wenyeji na wanasiasa wa maeneo hayo sasa wanataka utaratibu mwafaka kufuatwa kabla ya uhamisho wote ule kufanyika.
Kwa muda sasa, wakazi katika eneo la Ramula huko Gem, kaunti ya Siaya, wametegemea kikamilifu dhahabu hii ili kulinda riziki zao. Hata hivyo, kugunduliwa kwa dhahabu yenye thamani hivi karibuni iliyofichwa katika eneo hili kumetoa tishio kubwa kwa wenyeji. Inadaiwa kuwa tayari mwekezaji wa kibinafsi ameanzisha mchakato wa kukita mgodi wa dhahabu. Mwekezaji huyo anakusudia kutumia njia ya wazi kuchimba dhahabu, utaratibu utakaohitaji wakazi kuhama eneo hili. Taarifa hizi zimepokelewa kwa mshtuko, huku wakazi wengi wakiapa kutohama kwenye ardhi ya babu zao.
Tukihamishwa, ancestors wetu wako hapa, sisi tuko hapa, generation yetu iko hapa. Kuna ma ancestors walizikwa, au tukihama watabaki wapi? Na sisi tukihamishwa tutaenda wapi?
You will see these people who are working here going to buy food in the market. To mean part of them, 90% of them are even breadwinners. So there's no way we can say that now we close down and then we give this place to Shanta and then we relocate to Homa Bay or Migori or Tanzania. That is not workable. It is not possible. It is not even thinkable.
Gold belongs to the people of Ramula. They cannot be evicted. And more so, this open casting that they're using to mine gold is an old technology.
Viongozi wa eneo hili wakishikilia katu kuwa ni sharti kuwe na makubaliano miongoni mwa wadau wote kabla ya kuhamishwa kwa wakazi.
From where I sit, there's no point where Shanta Gold has involved me in any meeting with the community to discuss any issue of relocation. And if you ask them, they even apologize and they're saying that these issues have come up before they meet us, though we were in the plan to meet with the local leaders and talk to the people.
As you know, our tradition, we are people who bury their children, bury their mothers, bury their parents, and it's an emotional moment. I would rather engage, once we engage with the directors, then we'll have a conversation with the elders of Ramula to decide on what they want.
Bramwell Bwire, KTN News, Siaya.